Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Leo tumeshuhudia michezo miwili ya Ligi Kuu ya NBC Tanzania, ikiwa ni michezo ya mzunguko wa tano. Mchezo wa kwanza ilikuwa ni kati ya Mtibwa Sugar dhidi ya Mbeya City, na mchezo huu umemalizika kwa timu zote kufungana mabao 2-2, yani kati ya Mtibwa Sugar na Mbeya City. Na mabao tukianza na mabao ya Mtibwa Sugar, bao la kwanza limefungwa na Kibabage, la pili limefungwa na Pipi. Mabao ya Mbeya City yamefungwa na Shikalo lakini pia na Tark. Yes, mambo ndivyo yalivyo, ilikuwa ni own goal, mambo ndivyo yalivyo. Lakini pia mchezo wa pili ilikuwa ni kati ya Simba Sports Club dhidi ya Dodoma Jiji, na ushindi wa Simba umechangiwa na kujifunga kwa Sheb Ninja mapema dakika 45 za kwanza. Bao la pili limefungwa na Moses Phiri na bao la tatu ni Habib Kyombo. Hayo ndo matokeo ya michezo miwili ya leo. Baada ya hapo, msimamo wa Ligi Kuu ya NBC Tanzania uko kama ifuatavyo. Timu ya kwanza baada ya mabadiliko ya ushindi wa point 3 kwa Simba, Simba ndo iko nafasi ya kwanza, imecheza michezo mitano, ina jumla ya pointi 13. Timu ya pili ni Namungo FC. Namungo FC wamecheza michezo mitano, wana jumla ya pointi 11. Timu ya tatu Yanga Sports Club wamecheza michezo minne, wana jumla ya pointi 10. Timu ya nne Ruvu Shooting FC wamecheza michezo mitano, wana jumla ya pointi 9. Timu ya tano ni Singida Big Stars wamecheza michezo minne, wana jumla ya pointi 8. Timu ya sita ni Azam FC wamecheza michezo mitano, wana jumla ya pointi 8. Timu ya saba ni Mtibwa Sugar FC wamecheza michezo mitano, wana jumla ya pointi 8. Singida Big Stars, Azam na Mtibwa zote zinalingana point, tofauti magoli ya kufunga na kufungwa. Lakini pia timu ya nane ni Tanzania Prison Sports Club wamecheza michezo mitano, wana jumla ya pointi 7. Timu ya tisa KMC FC wamecheza michezo mitano, wana jumla ya pointi 6. Timu ya 10 Mbeya City FC wamecheza michezo mitano, wana jumla ya pointi 5. Timu ya 11 Dodoma Jiji FC wamecheza michezo 6, wana jumla ya point 5. Hapo ukitazama Mbeya City na Dodoma Jiji zote zinalingana point, tofauti magoli ya kufunga na kufungwa. Lakini pia timu ya 12 Coastal Union FC wamecheza michezo mitano, wana jumla ya point 4. Timu ya 13 Geita Gold FC wamecheza michezo mitano, wana jumla ya point 3. Na timu ya 14 ni Police Tanzania FC wamecheza michezo minne, wana jumla ya point 2. Timu ya 15 ni Kagera Sugar FC wamecheza michezo minne, wana jumla ya point 2. Polisi Tanzania lakini pia na Kagera Sugar timu zote zina pointi mbili mbili, tofauti ni idadi ya kufunga na kufungwa kwa mabao. Timu ya mwisho kabisa ambayo iko mkiani ni EF Sports Club, iko nafasi ya 16, imecheza michezo minne na yote imepoteza, yani haina point. Msimamo ndo ulivyo, na Simba Sports Club ndiyo vinara hadi sasa mara baada ya ushindi wa mabao 3 na point 3, na ndo wako nafasi ya kwanza. Kwa msimamo huu utakuwa na maoni yapi? Unaweza ukashare kwenye upande wa comment, I mean comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.